So leo tunaenda kulisha watoi wale wa Kibra, especially wale wenye hukaa kwa street wanalishwa over the weekend. Then we look for way ya kuwatafutia wazazi wao ama homes mahali wanaweza ishi, especially those who are homeless. So nimejiunga na my friends Sialkot, au mnajua Sialkot Motors, they have supported me on this so that hawa watoi wakule pia venye watoi wale wenye wako na wazazi ama watoi wa matajiri wanakula, wakule pizza leo. So we are going to feed those kids. Ndio tumenunua hizi pizza zote, tunaenda kulisha hawa watoi.
Yes, we need to come. We make 10, 10. 6, 10. 3 and 3, 6, 6, 5, 35, 40, 42.
1, 2, 3, 6.
So 42, 43, 44, 45, 46, 47, 47, 48, 49, 50, 51, 52. 100 in
This is, let me put them in a
No, no, 6. They'll go down, Mosiria. They'll go down. No, no, don't, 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 don't. They will come that side. Some we can put in the seats.
Yeah.
If you do that, the seats will come.
Kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya jiji la Nairobi. Leo hii niko hapa Kibra, nikiwa na huyu ndugu yangu na pia tembea na huyu rafiki yangu kutoka Sialkot, ambao huwa wananisupport sometimes wakati nalisha watu wa street na kuwalipia fare warudi nyumbani. So leo tuko hapa kulisha hawa watu hii at least wakule pizza. Hawa watu hii wengi wao ni wale wazazi wanaenda mboka asubuhi, wanaenda kazi asubuhi. Mchana hawa watoto wengi hawapati lunch. Wengine wanategea mzazi akuje jioni wakule supper, na sometimes mzazi anaweza enda mboka akose kazi. Akirudi bila pesa hawa watu hii hawatadishi. So tumesema tukuje hivi, alafu ndio tujue vile tunaweza partner na wao, alafu tukue tunafeed hawa watu hii wakuwa wanakula at least wapatange lunch, especially weekends. Weekdays mostly unapata wazazi watoto wako shule na wazazi wako kazi. So pia tumesema tuwaletee pizza, tungewaletea chakula kingine, lakini tukasema leo acha tuwaletee pizza kwa sababu wengi huangalia kwamba hii ni ya watoto matajiri. Hapana, pia mtoto wa maskini anaweza kula hii pizza. Pia yeye anaweza ikula ndiye akuwe na experience. Akipatana na wale watoto wadogo wakati wanaongea juu ya pizza, hata yeye ako na experience kwamba alikula. Si eti tu waione kwenye televisheni. Wengi wanaionanga kwa TV. Mnaonanga kwa wapi? Mnaonanga pizza kwa TV?
Yes!
Leo tumewaletea pizza live.
Yes!
Leo mtaikula msijue utamu. Unaona mkipatana na wale watoto wenye wanasema wao walikula pizza?
Yes!
Hata wao wanajua venye ilikuwa ina taste, si ndio?
Yes!
Si hata nyinyi mna deserve kukula kama wao?
Yes!
Ndio maana tumewaletea hii. Kila mtu leo atakula nini?
Pizza!
Na kila mtu atapata, msing'ang'anie. Kila mtu atafanya nini?
Atapata.
Alafu mkienda shule msome kwa bidii, mfanye nini?
Tusome kwa bidii.
Alafu mkue viongozi wa hii dunia, wa hii nchi. Sawa sawa? Ni wangapi wangetaka kuwa president? Hapa kuna president amekaa kati yenu. Hapa kuna daktari amekaa kati yenu. Kuna wakili, kuna mwalimu, kuna askari, kuna driver, kuna rubani wa ndege, kuna katibu mkuu wa mazingira kama Mosiria. Si leo mko na furaha? Kwa sababu wageni wamewatembelea.
Yes!
Wacha niambie ndugu yangu awasalimie. Hebu wasalimie.
Amesema yeye ni nani?
Huyu ni Mkenya wetu.
10 na ngapi?
10 na ngapi?
Kuna Yesu kuu.
Sawa, wasalimie.
How are you all?
Tunaona amewasalimia, hananga maneno mingi. Yeye anasemanga akiona watoto wanakula hivi vizuri wanashiba, inakuanga ni raha yake na akisaidia watoto. Na ndio maana hata mimi nimesema sometimes si kila mmoja angependa Azaliwe mahali alizaliwa. Kuna wengine wangependa wazaliwe mahali pazuri zaidi, na kuna wengine wangependa wazaliwe mahali ambapo mko leo, sawa?
Yes.
Lakini your background, where you are born, doesn't matter. What matters ni future yako ile una build.
Amen.
So mjitume, mwork hard, mrespect wazazi, mstay away from wale watu wanatumia drugs, mstay away kutoka kwa wale watu wanawaambia maneno mbaya. Kama kuna wanaume wanaanza kuambia ati wewe ni mrembo na wewe ni mtoto mdogo, mwambie kama unapenda mtoto mdogo wa shule, kavalishe bibi yako uniform ndio muadmire, si ndio? So mwanaume akikwambia ati anakupenda wewe ni mtoto wa shule, mwambie avalishe bibi yake uniform, ampende kwa sababu atafanana mtoto wa shule, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo mtu akikwambia wewe ni mrembo, mwambie thank you, God created me beautiful and wonderful.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Alafu ingine, mtu akianza kukuambia ati nataka unitembelee kwangu, wewe ni mrembo, mwambie enda uvalishe bibi yako uniform akuwe mrembo kama mimi.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Na nyi vijana, mtu akikwambia ati kuja nikupatie sigara uvuta ama bangi, mwambie mimi sivuti bangi, navuta tu hewa safi. Ama ni aje?
Yes.
Na mwambie hiyo ni air pollution. Inaitwa nini?
Air pollution.
Kwa hivyo mta stay away kutoka kwa watu wabaya.
Yes.
Nataka niwaone nyi watoto wote mkifika mahali mnataka. Kila mtu ako na dream. Ama ni aje?
Yes.
Kama hujaiota kuwa rubani ama kuwa president, anza kuota. Ukilala tu unaota wewe ni president. Una dream hivyo na utakuwa president. Ukiota wewe ni daktari, una dream hivyo na utakuwa nini?
President.
Si utakuwa daktari?
Yes.
Si hapa kuna nurse, the best nurse. Si ndio?
Yes.
Hapa hakuna mwizi. Kuna mwizi?
No.
Kuna mchawi?
No.
Kuna mganga?
No.
Lakini kuna daktari.
Yes.
Sawa sawa. Wacha tuwapange, mtupatie a few minutes tuwapange. Sawa sawa?
Yes.
Na mtulie.